Huko nilikowaagiza mlienda kupanda ndege? Mbona mmeenda muda mrefu hivyo? Yaani imebidi hadi niwafuatilie. Hivi lini nyinyi mtafanya kazi yenu kwa welevu mzuri? Haya, wekeni huo mwili hapo chini. Kwani hamnisikii? Wekeni huo mwili hapo, afu mrudi mlikotoka. Kaka, naomba unisikilize kwa makini. Na haya ninayokuambia uyazingatie. Na naomba usinijibu kitu chochote kile. Ukimaliza kunisikiliza, ukate simu. Huyo sio mimi. Kuna mchezo tu umefanya. Kwa hiyo naomba msimjibu kitu chochote kile. Ondokeni mpaka kwa kina Kizibo. Kaweke huo mwili. Alafu uje hapa nyumbani nikupe maelekezo. Mwambie Kizibo aulinde sana huo mwili. Auangalie kwa umakini. Maana sidhani kama atatoboa kirahisi.
Kizibo, tushukuru tumefika salama. Yule binti ambaye alikuwa anatuongelesha pale njiani sio mdogo wangu mimi. Kama unakumbuka, muda ule ule ambao alikuwa anatuongelesha nimepigiwa simu. Aliyenipigia simu ndo mdogo wangu mimi. Amenipa maelekezo yafuatayo. Ametaka tuwahi tufike hapa nyumbani, tuweke mwili, halafu mimi niende mpaka nyumbani kwangu. Kuna maelekezo yanatakiwa aende kunipa tukiwa tunaangaliana ana kwa ana. Sasa basi, nakuomba chonde chonde, mlinde kaka yako, usiondoke kwenda sehemu yoyote mpaka nitakaporudi au utakapomuona mdogo wangu amekuja hapa nyumbani kwenu. Kizibo, nakuomba chonde chonde, usiuache huu mwili hata nukta, hata sekunde. Sijui tumeelewana?
Sawa, ila tafadhali nawaomba msije mkachelewa, kama ni wewe au dada yako. Kiukweli hii hali haya mazingaombwe nimeyachoka.
Sawa, nimekuelewa na sitachelewa kurudi, ila tusipoteze muda, ngoja mimi niondoke. Mdogo wangu, fimbo hii hapa nimeileta,
Hiyo fimbo baki nayo. Nenda mpaka ulipo mwili wa Kisauti. Kampige fimbo 7 za kichwani, fimbo 7 tumboni, umalizie fimbo 7 miguuni. Umenielewa?
Kusema kweli sijakuelewa mdogo wangu. Kwa uzito wa hii fimbo, kumpiga mtu fimbo 7 kichwani, utapasua pasua kichwa na utamaliza. Sijaelewa unamaanisha nimpige kwa nguvu au kidogo kidogo?
Wewe kafanya kama nilivyokuambia, afu umenikumbusha. Unapompiga hamna kuongea na mtu yoyote yule. Sijui unanielewa? Na wakati unatoka njiani hamna kuongea na mtu yoyote yule. Na uishike kwa mkono huo huo wa kulia, hamna kubadilisha. Si umenielewa? Haya, nenda. Kizibo. Hivyo unalala gani wewe inayokufanya mpaka ulale? Yaani unalala kaka yako yuko hapa? Kweli? Unasinzia kabisa mwenyewe umejiachia kwa raha gani? Aya, nipishe, mimi nataka nifanye kazi yangu. Mbona nitumbulia macho tu unisikie au hujanielewa? Nipishe, mimi nataka nifanye kazi yangu. Hutaki? Haya, kuja tukae huko. Basi naomba maji ya kunywa au na maji utaninyima?
Ehe. Afadhali nimekufuma. Unatafuta nini kwenye maisha yetu? Wewe ni nani unayetumia umbo la mdogo wangu kuhadaa watu? Nakuuliza, wewe ni nani? Umeongea nini na huyu mpuzi?
Hapana, sikuongea naye kitu chochote na sikumpa ushirikiano kabisa, kwa sababu nilihisi wenda asiwe yeye. Kumbe ni kweli Machaya alinicheza kabisa.
Vizuri sana. Umefanya vyema mno kutoongea naye.
Uwe bwana we, nia yako huyu bwana afufuke au umekuja kummalizia tumpoteze kabisa? Maana sio kwa kipigo hicho.